This mother's cry to you.
Kwingineko, naibu gavana kaunti ya Kakamega Ayub Savula amemtaka Rais William Ruto kufanya mabadiliko katika baraza la mawaziri, akimpendekeza waziri mwandamizi Musalia Mudavadi kupewa wadhifa wa waziri wa fedha. Akihutubia wakazi wa Lugari, Savula amesema uchumi wa Kenya unaendelea kudorora, hivyo basi kuna haja ya wizara ya fedha kufanyiwa mabadiliko ya haraka ili kukwamua uchumi wa taifa. Savula ameelezea kusikitishwa na kushuka kwa thamani ya shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Marekani, huku pia akiitaja wizara ya fedha kuzembea ikizingatia kuwa serikali za gatuzi zimekosa pesa za maendeleo. Mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe na mwenzake wa Lugari Nabii Nabwera wakidai kwamba kaunti ya Kakamega iko na idadi kubwa ya wananchi ikilinganishwa na nafasi moja ya naibu wa waziri waliopewa.
All the 47 counties have not received their disbursement from December, January, February. Counties are facing at a lockdown on service provision because you cannot provide service without money. Musalia has a history, has experience on how to run treasury. We are asking William Samoei Ruto to appoint Musalia Mudavadi as a cabinet secretary in charge of treasury so that Musalia can stabilize the economy of this country. Otherwise, the country is heading towards the wrong direction.
Kikatiba kuna maandamano ambayo yamepangwa na tutafuata mwelekeo wa kiongozi wetu. Ya muhimu ni kwamba kila mmoja wetu anataka nchi isonge mbele, kusiwe na furugu, kusiwe na ghasia. Kwa hiyo mimi ningependa kuuliza serikali ihakikishe kwamba imeweka askari kudumisha amani, sio kufuruga mkutano.
Ningependa kuomba Mheshimiwa Rais wa Mheshimiwa Ruto kwamba wakati anachagua viongozi, tumepata tu waziri msaidizi mmoja, Mheshimiwa Washiali. Neighboring sub counties zimepata mawaziri wasaidizi wawili watatu. Nataka tumwambie kwamba Kenya, mkoa wa Magharibi, Kakamega ipo, na awe anaangalia Kakamega na macho mawili, awache kuangalia Kakamega na jicho moja.
Na mtazamaji, kufikia hapo.